Tukaambiwa hivi vitabu vyote hivi ni vitabu ambavyo almarhum hakuna kitabu cha kileta maktaba ila ameshafanya nini, amekipitia kitabu chote mwanzo mwisho.
Chote
Ukuta kama huu mpaka pale kwenye ceiling board ile kuzunguka kuja hivi vimejaa vitabu mpaka katikati humo vimepangwa, na mpaka kile kitabu cha mwisho akiwa hospitalini mpaka ukurasa alipoweka alama wakati hospitalini anaumwa, tukaonyesha bwana, katika kitabu cha mwisho tukisoma ndio hichi na hapa ndipo alipofikia shekhe huyo.
na ukurasa.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kujalia, lakini la mwisho nikwambie shekhe kwamba almarhumu Mufti Issa Shaaban Simba na almarhum Sheikh Muhammad Sharif Albidhi, kwa dhahiri tulimjua kwa kutuhadithia almarhum Mufti Simba kuhusiana na mahusiano mema waliokuwa nayo wazee hawa wawili. Na Shinyanga hapa almarhumu Sheikh Said Sharif Albidhi alikuja, tulimpokea, na Mufti alikuja tukawa naye pamoja na akatueleza mambo mengi kuhusu almarhum. Kwa hiyo tuliona kwamba ni watu wenye mahusiano makubwa. Kwa hiyo Sayyid Jafari na wewe kuwepo hapa na wengineo, tunaona bado tupo katika mpango ule ule. Madhali wazee walikuwa hivyo, basi sisi kuendeleza ni aula zaidi, na wao huku walipo watafurahi. Lakini la mwisho tulipomaliza maziara yote kuomba dua, Said Jafar akatupeleka mahala fulani hivi chini ya mti, akasema njooni hapa tuombe dua. Tukaomba dua pale, alafu tukaondoka. Alafu akatuambia baadaye kwamba mahala hapa tuliposimama kuna mtu. Baadaye tukaambiwa kwamba hakutaka kutuambia ile kwa uwazi kabisa kwamba alisema kwamba yoyote, alitoa taarifa almarhum kwamba yoyote anataka kuja kuniona kuzungumza na mimi aje mahala hapa. Nafikiri ndivyo ilivyo sasa. Kuna mahala ambapo baada ya kuomba dua tukaenda pale tukaomba dua pale, sema hapo ni mahala ambapo watu wanapokuja kufanya maziara, yeye shekhe huwa anakaa hapa anaangalia. Kwa hiyo ukitaka kuongea naye unakuja kuongea naye hapa. Basi ni mambo ya hali ya juu, karama za hali ya juu. Sisi tumepata faraja kubwa, lugha nyepesi ya kawaida tunakushukuruni, lakini kikubwa Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, kuonyesha mapenzi makubwa kutujali na kuja katika msikiti huu na katika mji wetu wa Shinyanga, kama alivyozungusha huko kuanzia mlivyoazimia safari yenu mkafika mpaka hapa, na huko mnapokwenda safari yenu isisimame mpaka mtaporudi Mambrui, mahala mlipotoka. Baada ya kusema haya.
Kuna fursa ya maswali mawili matatu.